Nyinyi mmekuwa mnapiga kura na kutoka 1963. Sisi tumekuwa na viongozi wale wanajiita ni viongozi wa Waluhya kutoka 1963. Wakati kura inaisha, wanasema wamesimama kura. Wakati kura inafika, wenzao kina Raila Odinga, kina William Ruto, kina Uhuru Kenyatta wakiingia uwanjani, hawa wanarudi nyuma, wanaanza kutafuta mtu wa kusapoti. Niliona kiongozi mwingine jana hapa akiwa Trans Nzoia akasema ati yeye amekuwa kiongozi kutoka 1992 mpaka saa hii miaka inaenda 40 kutoka 1992, wewe hujawapeleka watu wako kuwafikisha Kenya. Kama ni plan omu ndio kahunya, hakuna mahali utapeleka watu tena. Sisi mahali imefika, mnatuambia tupige kura viongozi fulani, mlituambia tupige Mheshimiwa Ruto kura wakati wa maendeleo. Sasa Bungoma barabara zetu zote zimekuwa. Wakati wa maendeleo, maendeleo inaenda Central, maendeleo inaenda Rift Valley, na hivi juzi sasa maendeleo inaenda Kisumu. Neno yohache Monono Kabuchai, Kabuchai hoye! Maendeleo inaenda Central, maendeleo inaenda Rift Valley, saa hii maendeleo inaenda Luo Nyanza. Hawa viongozi wako mbele wameshindwa kupigania watu wetu. Watu wa Kabuchai tunamuomba, wale wamekuwa mbele wameshindwa. Saa hii tuko na viongozi hapa, tuko na kijana wetu Edwin Sifuna. Huyu Edwin Sifuna ni mwanaume. Edwin Sifuna atosha na atosha? Edwin anatosha, atoshi? Na kwa maneno ya kura, huyu Edwin ndiye alikuwa namba 3 kwa kura ya Kenya baada ya Ruto, Rais Ruto, Raila Odinga. Yule mwingine alipata kura mingi sana ni Edwin Sifuna. Anatosha ama hatoshi? Sisi tunamuomba kibali, nyinyi watu wa Luhya mtukubalie tupeane alternative leadership, tukiwa na kina Sifuna, tukiwa na Majimbo Kalasinga, tukiwa na Caleb Amisi, tukiwa na kina Osotsi, mukhufukilile khuchenje khulirango khukhakekho serikali ino khubone khukhola khuriena. Hapo tunakubaliana? Wewe Mheshimiwa Rais, katiba iko Kenya. Kenya ni nchi inatawaliwa na katiba. Wewe kusema wapige watu risasi mguu, it is unconstitutional. Wewe uko na watoto, utasikiaje mtoto wako akipigwa risasi? Wakisema mtoto wako apige risasi ya mguu, utasikia namna gani? Mheshimiwa Rais, wache kuua watoto wetu. Serikali iache kuua watoto wetu. Tumezika watoto ya kutosha. Elewana. Mwisho wa IEBC, tunaangalia sasa IEBC. Tuko na by elections zinakuja. Tunataka kuona hii IEBC ifanye kazi ya kikatiba ile ambayo ilipewa na wananchi. Weka Kabuchai neema na majimbo. Mama neema na majimbo. Enye mama yenu mlima na majimbo. Mama yenu na majimbo. Asanteni sana na Mungu ambariki. Majimbo, mimi niko na mchango wangu wa shilingi 100,000.
Asante sana my brother Jack. Efula inekhe ifana nyaya khupira nano. Na mimi sitaki mvua ifike kama Yesu Ofwono hajaongea. Kwa dakika 2, Didmus Barasa.
Kama Didmus, kama Didmus. Vandu vase mulembe. Mai Grace Sundukwa ametuma shilingi yake 50,000. Omwami Ngome 100,000. Haya.
Basi. Bandu bekele Buchai mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Masangale khumbona. Namala ndosha na mefendofya. Niona wala kusema mimi natosha kwa mkono. Kwa sababu ya hii upendo, mimi nasindikisha nyinyi wa mama na shilingi 300,000. Bas. Balozi mulembe. Mulembe swa. Mukhambo khumukolo nende lileso. Mufume murwe. Mpaka khwile mulekhane ita. Mimi sina shida na mtu yoyote. Bora nikuwe na maombi na.